Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti hii muhimu ya Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia katika maendeleo endelevu ya dunia na sisi kama nchi ambayo tunapaswa kuyatekeleza, lengo namba 4, tunapaswa kuzingatia ubora wa kiwango cha elimu tunayotoa kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba katika maendeleo ya nchi yoyote ile, ubora wa kiwango cha elimu una mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ili walimu wetu waweze kutoa kiwango bora cha elimu, ni lazima wao wenyewe wawe bora zaidi kwa kuwa na ujuzi stahiki, na vile vile sisi kama serikali tuweze kuwaendeleza walimu hawa mara kwa mara ili waendane na mabadiliko mbalimbali ya kidunia. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia bajeti ya elimu kama wizara hii ni nyeti sana, lakini mara zote tumekuwa tukitoa bajeti ambayo ni ndogo ya wizara hii ili kuendeleza elimu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, na hata ukilinganisha katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania bado tuko chini kwenye budget tunayotoa katika wizara hii muhimu. Lakini kiwango kile kidogo cha budget tunayotenga bado hatukipeleki kwenye eneo husika ili kuweza kuboresha kiwango cha ubora wa elimu tunayoitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kutoa, nashauri serikali ili iweze kuweka kwenye bajeti zijazo tuweze kutenga kiasi kikubwa cha bajeti kwa ajili ya kuboresha kiwango cha elimu tunayoitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika vitu ambavyo vinaboresha moja kwa moja ubora wa elimu yetu, ni lazima tuwape mafunzo mara kwa mara walimu wetu ili waweze kuendana na matakwa ya kidunia, lakini vile vile ni lazima tuwe na nyenzo za kutosha ili ikiwemo vitabu ili tuweze basi kutoa elimu hii yenye viwango. Naishauri serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye bajeti zijazo iangalie na ihakikishe pia inatenga bajeti ya kutosha kwenye miundombinu laini ili basi tuweze kuendana na matakwa haya ya kidunia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie pia kwenye ufanisi wa vyuo vyetu vya kati ikiwemo VETA. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kamati ilivyoshauri, imeshauri vizuri sana kwamba ujenzi wa vyuo hivi vya kati iendane sambamba na uajiri kwa ajili walimu wa vyuo hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitatolea mfano tu Mheshimiwa Naibu Spika, pale wilayani Ngorongoro Samunge kuna chuo cha VETA, chuo kizuri sana, kina majengo mazuri, chuo kina mandhari nzuri, lakini kina uhaba mkubwa wa walimu. Chuo hichi Mheshimiwa Naibu Spika kina uwezo wa kutoa wahitimu zaidi ya 500 kwa wakati mmoja, ambapo pia Mheshimiwa Naibu Spika kwenye hili tuna chuo hichi kingeweza kuhudumia hata wilaya tatu ikiwemo Ngorongoro, Karatu na Monduli kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, tungeweza kukitumia chuo hichi vizuri, tungeweza kutatua tatizo kubwa la ajira kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, chuo hichi ukiangalia kwa sasa kina walimu 5 tu na idadi ya walimu wanaohitajika ni zaidi ya walimu 30 mpaka 40. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wizara hii iweze kuzingatia maoni haya ya kamati ili basi vyuo vyetu hivi vya VETA viweze kuleta tija kwa wahitimu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna suala la mikopo ya NMB ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza jana kwa kifupi sana kwa wahitimu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba niwapongeze benki ya NMB kwa kuona umuhimu wa kuboresha wa kuwekeza katika elimu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, japokuwa waziri jana alieleza kwa kifupi sana, lakini jambo hili ni jema na linaonyesha kabisa dhahiri kwamba litaenda kutatua tatizo la mikopo kwa wahitimu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama wawakilishi wa wananchi tunahitaji kulijua hili jambo jema ambalo ni zuri kwenye sekta hii ya elimu, kulijua vizuri na kupata ufahamu mpana ili basi tuweze kwenda kuambia wananchi wetu ambao tunawakilisha fursa hizi watazipataje, ikiwemo tuweze kujua vigezo na terms mbalimbali ili wanafunzi wetu waweze ku access mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mkoa ninaowakilisha, mkoa wa Arusha, wanahitaji kufahamu Watapataje mikopo hii ambayo inatolewa kwa riba nafuu na benki yetu ya NMB? Naishauri wizara pamoja labda na benki hii ya NMB kwa pamoja waweze kuendesha semina kwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi ili tuweze kujua vizuri wananchi wetu watapataje fedha hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi na naunga mkono hoja.
Asante kwa mchango mzuri. Na leo wachangiaji wa viti maalum wote mnawaka humu ndani, sio kuna nini?